Samueli wa pili mlango wa 24 mstari wa 15 na 17. Samueli wa pili mlango wa 24 mstari wa 15 hadi 17. Neno la Mungu linasema, basi Mwenyezi Mungu akawaletea Waisraeli maradhi tangu asubuhi hadi wakati uliopangwa. Watu 70,000 walikufa nchini kote kutoka Dan mpaka Beersheba. Lakini wakati malaika aliponyosha mkono wake kuelekea mji wa Yerusalemu ili kuuangamiza, Mwenyezi Mungu alibadilisha nia yake. Mwenyezi Mungu akamwambia huyo malaika aliyetekeleza maangamizi kwa watu, basi yatosha, rudisha mkono wako. Malaika wa Mwenyezi Mungu alikuwa amesimama karibu na uwanja wa kupuria nafaka kwa Arauna Myebusi. Daudi alipomwona huyo malaika aliyekuwa anawaua watu, alimwambia Mwenyezi Mungu, tazama, mimi ndiye niliye na hatia, mimi mwenyewe nimekosa. Hawa watu wapole hawakufanya uovu, na kusihi sana uniadhibu mimi na jamaa ya baba yangu. Neno la Bwana libarikiwe. Napenda uelewe ya kwamba nimeendelea kushiriki kuhusu malaika na kazi zao. Na leo hii napenda kuleta sehemu ya angelic administration. Angelic administration. Ninapozungumza sehemu ya administration ni kuelewa ya kwamba ni sehemu ya usimamizi, sehemu ya kuendesha shughuli fulani ikamilike ama isimamiwe kwa uzuri. Kwa hivyo katika kazi za malaika tunaweza tambua ya kwamba kuna angelic administration. Kwa njia nyingine ni kwamba unaweza angalia katika mipangilio ya kazi hata za kiserikali, hawa chiefs ni administrator. Ukiangalia katika ward zetu kuna watu wanaoitwa ward administrators wanaosimamia kuona ya kwamba jukumu ambalo wametumwa kufanya likamilike, wasimamie kwa uzuri. Wakati huu wa corona COVID-19, mara kwa mara umesikia sana kazi nyingi imewekwa kwa mikono ya chiefs, wamesimamia waone ya kwamba mambo ambayo wanahitajika tufanye, kujisanitize, kuhakikisha ya kwamba tumenawa, tumefanya vitu vyote kwa uzuri, wamesimamia ili ifanyike kwa uzuri. Kwa hivyo kuna wakati ambapo Mungu anapoangalia katika maisha yetu vitu ambavyo vinafanyika, yeye hutumia angelic administration. Yeye hutumanisha malaika kuja kukamilisha kusudi ambalo Mungu amelihitaji. Kwa hivyo kutokana kwa kitabu ambacho tumesoma, wakati ambapo tumeendelea kufundisha kuhusu malaika na kazi zao, nilikuonyesha vitu kadhaa. Nilikuonyesha aina na vikundi vya malaika nilipoanza somo hili. Naamini ungali unakumbuka, nikakuonyesha sehemu ya Gabriels, kikundi cha Gabriels, nikakuonyesha kikundi cha Michael, the most powerful angels, nikakuonyesha cherubim wanaotumika kuchoma midomo yetu kuhakikisha utakatifu umekamilika. Nikakuonyesha kwamba kuna sehemu ya cherubims ambao wana guard the holiness of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika nafasi hii nikaanza pia kukuonyesha kazi zao, Nimeendelea kufundisha kuhusu aina za kazi, na leo hii nimekuonyesha kwamba nataka nizungumzie kuhusu angelic administration katika sehemu ya kazi ya malaika. Hii ni kazi ya Mungu, yeye hutumia malaika hawa kukamilisha kile moyo wake umetaka kikamilike. Kwa hivyo tumesoma katika kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 24 kuanzia mstari wa 15, na hii kitabu cha Samueli wa pili ni continuation, yani kinaendeleza kitabu cha First Chronicles. First Chronicles, ndio maana unaangalia maneno ambayo yanazungumzwa katika Second Samuel chapter 24 verses 15 yanapatikana katika First Chronicles chapter 21 kuanzia verse 1. Utayasoma hapo utagundua wazi ni kwamba ni mambo ambayo yanaendelezwa, na utagundua ya kwamba kazi ambayo Daudi aliifanya ya kuhesabu Israeli haikuwa mapenzi ya Mungu, ilikuwa ni msukumo wa kishetani. Unaposoma First Chronicles chapter 21 verses 1 inasema, now Satan stood against Israel and moved David to number Israel. So unaona sasa mahali hapa ni kwamba haikuwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu anaweza tumia njia yoyote kukamilisha kusudi lake. Mahali hapa utagundua vizuri ya kwamba the enemy Satan stood against Israel. He was against Israel. Na akagundua ya kwamba ni nani atakamilisha agenda yangu kama shetani, na aka move David to number Israelites. So unaweza kuona kitu ambacho kiliendelea mahali hapa. Uelewe ya kwamba kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea nyakati zile za zamani. Nyakati za zamani Mungu alikuwa ni lazima amzungumzie nabii, ndiposa nabii apeleke ujumbe kwa mfalme. Haikuwa ni kwamba mfalme afanye tu kitu, ni lazima nabii azungumziwe na Mungu na nabii abebe ujumbe apeleke kwa mfalme. Kwa hivyo hapa Daudi alielewa jinsi alikuwa na favor, kibali na grace ya kipekee mbele za Mungu, na Daudi akatumia kile kiburi cha kutosikiliza nabii. Hakungojea asikilize nabii, yeye alifanya kwa sababu alikuwa moved, alisukumwa na kile shetani alitaka kikifanyike kwa Waisraeli. Kwa hivyo mahali hapa haikuwa ajenda ya Mungu Waisraeli kuhesabiwa, lakini ilikuwa ni mbinu za shetani, na akatumia moyo wa Daudi, kiburi kikainuka na akafanya Waisraeli kuhesabika. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati mwingine nataka niseme hivi, uelewe kuna kitu ambacho shetani anaweza kuwa anakusudia kiweze kufanyika. Kuna kitu ambacho shetani anaweza kuwa ametaka kukifanya kinyume kwa watoto wa Mungu, na atafute mtu wa kutumia aweze kukikamilisha. Kwa hivyo elewa mahali hapa, Daudi alikuwa mfalme na akaelewa vizuri sana ya kwamba mfalme huyu, na kwa sababu ya jinsi alivyo yeye na Mungu wake, kibali alicho nacho, akagundua kwamba nikisukuma moyo wake kiburi kitainuka na ataona ni vizuri, I can do this. Na kwa njia hiyo shetani akakamilisha ajenda yake kwa wana wa Israeli. Nataka uelewe mahali hapa ya kwamba Biblia inasema he moved David to number Israelites. Uelewe kwamba Mungu uwezo wake hauendi na jinsi wanadamu wanafikiria. Uelewe vizuri ya kwamba Mungu anaweza tumia hata mtu mmoja kusababisha mambo makubwa. Haendi na ukubwa wa watu, anaweza tumia an individual na vitu vikubwa vitendeke. Bwana Yesu asifiwe. Kile Daudi alifanya kilimkasirisha Mungu sana. Ukisoma katika 2 Samuel chapter 24 verses 11 uelewa ya kwamba Mungu alikasirika na Mungu akaamua kumzungumzia Gadi nabii ambaye ni muonaji wa Daudi.
Akamzungumzia. Unaona jinsi Mungu alikuwa anatumia nabii ampe ujumbe ndiposa apelekee mfalme. So mahali hapa Mungu akatumikia Gadi, nabii mwonaji wa Daudi. Mungu akamwambia, ninakutuma kwa Daudi na ninakutuma kwa mambo matatu, kwa sababu kila amefanya kimenikasirisha. Na kwa haya mambo matatu ambayo nakutuma nayo, achague jambo moja ambalo ataona linamfaa nimtendee mimi. Akamtuma na jambo la kwanza ya kwamba kama atapendelea njaa ije kwa nchi yake miaka 7, achague hilo. Ama kama sio hilo, achague kukimbizwa na maadui zake miezi 3. Maadui zake wamfuate kwa shida na kwa machungu 3 good months. Kama si hilo, achague maradhi mabaya yaipate nchi yake na yaweze kuwatesa watu wa nchi yake. Achague moja. Mtoto wa Mungu, just imagine kama shetani anaweza inuka na kusukume kufanya kitu ambacho kitachukiza moyo wa Mungu, na Mungu akupe mambo matatu haya, wewe uchague kile kati ya hii tatu uweze kufanya. Na ukumbuke ya kwamba inatendeka hivi kwa sababu uliruhusu shetani kukusukuma kuweza kufanya kitu ambacho kimechukiza Mungu. Ninaamini ninazungumzia mtu ambaye huenda unasimamia kazi mahali. Wewe Mungu amekutenga, you are a leader somewhere. Wewe ni kiongozi huenda katika serikali, wewe ni kiongozi huenda katika ngazi yoyote ile unayoifanya, huenda even in the church, huenda wewe ni kiongozi, kuna watu unaoongoza. Unaweza sukumwa, unaweza tanganywa moyo wako na shetani. Kile kibali kilicho juu yako na kinakuconnect na Mungu, na shetani atambue vizuri, aje abadilishe moyo wako, kiburi kikuingie, na katika hiyo hali ya kiburi uweze kufanya kitu ambacho kitakasirisha Mungu, ukatae kusikia nafasi ya Mungu kupitia kwa nabii. Taifa lako, watu nao waongoza watapata mapigo. Imagine kile Mungu alifanya ni kwamba sasa sio Daudi anapigwa, ni watu ambao Daudi anaongoza wanapigwa. Mara nyingi sana, hata katika familia zetu, hata katika ndoa zetu, mara nyingi sana mimi kama baba, wewe kama mama, vitu ambavyo tunavifanya huwa vinaachilia mapigo katika watoto wetu. Unakumbuka wakati mmoja Daudi alipofanya dhambi, ikaonekana ya kwamba amelala na mke wa Uria, hata akafika mahali akaconceive. Wakati mmoja mapigo yalienda kwa jamii yake, kwa watoto wake. Unaweza kumbuka kile kilifanywa na Amnoni kwa Tamari. Unaweza kumbuka hayo maneno, mwisho yaliinua mambo machungu, hata watoto wa Daudi wakaanza kuuana. Nataka uelewe neno moja, usimamizi ambao Mungu amekupa ni kwamba through you Mungu anaweza linda your nation, Mungu anaweza linda your family, Mungu anaweza linda the place of your work. Kwa sababu gani? Upon you kuna neema isiyo ya kawaida. Don't allow that grace, that favor, shetani aitumie kukupa kiburi na moyo wako uruhusu hasira ya shetani, hasira ya Mungu iweze kupiga hata watu unaowasimamia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kwa nafasi hii wewe ungelichagua nini? Mahali hapa kwa haya mambo matatu ungelichagua nini? Njaa ije kwa miaka 7, ama upigwe na maadui, ufuatwe na maadui, ulemewe na mkono wa adui for 3 good months, ama ungelichagua maradhi mabaya? Mungu aliachilia maradhi mazito katika Israeli. Inapofika katika nafasi hii, katika huduma, malaika hawa walichukua nafasi. Mungu aliamua kutuma pigo hili katikati ya wana wa Israeli. Hapa ilibidi Mungu afanye kile alikusudia. Daudi akasema hivi katika maandiko hayo unaposoma, alipofikisha haya mambo matatu akasema, Ni heri nianguke kwa mikono ya Mungu, kwa maana rehema zake ni nyingi kuliko nianguke kwa mikono ya wanadamu. Wapendwa, nataka niseme hivi, ni vizuri hata mambo yakiwa mabaya, anguka kwa mikono ya Mungu, maana kwa mikono ya Mungu rehema zake ni nyingi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo kwa mikono ya Mungu tunapata rehema za Mungu ambazo ni nyingi. Kwa njia hii nataka uone haya mambo matatu ambayo malaika wa administration wanafanya. Malaika wa aina hii hutumika kukamilisha hukumu ya Mungu. Mungu akatuma pigo au maradhi toka asubuhi hadi wakati uliopangwa. Watu 70,000 wakafa nchini kote. Kwa sababu hii, imagine jinsi hao watu walikufa. 70,000 walikufa katika hali hii. Malaika huyu alipotumwa alifanya maangamizi na watu 70,000 wakafa. And verse 16, wakati malaika alionekana basi kunyosha mkono wake kuelekea Yerusalemu, Biblia inasema Mungu akabadilisha nia yake. Mungu akamwambia, yatosha, rejesha upanga wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa, nataka niseme kitu hapa. Nataka uelewe neno moja, mtoto wa Mungu. Wakati jambo ambalo umelifanya linachochea hasira ya Mungu, Mungu huachilia ghadhabu yake, na yeye hutumia malaika huyu wa administration kuja kufanya kazi hii ili kazi yake ikamilike. Jinsi oda inatoka juu kwa president inakuja mpaka chini kwa chief, hivyo ndivyo Mungu anatuma malaika na kuja kukamilisha kile Mungu mwenyewe ametaka. Hapa ni Mungu alisimamisha malaika akamwambia, umeamua kunyosha mkono wako kuelekea Yerusalemu, imetosha. Sasa tulia, rudisha upanga wako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nimekuwa nikiwaza kitu kuhusu Yerusalemu. Wapendwa, ni mahali ambapo ni pa Mungu, mahali ambapo pamelindwa, mahali ambapo Mungu hawezi achilia hata pigo liweze kufika. Nataka uelewe ya kwamba katika hali hii ukumbuke vizuri, ni dhambi za mtu mmoja zilisababisha hasira ya Mungu kuelekea taifa zima. Dhambi zangu na zako kama wazazi, kama viongozi, kama watu ambao Mungu ametenga, zinaweza fanya jamii yako imalizike, zinaweza fanya maisha yako yamalizike. Nimekuwa nikiangalia vitu ambavyo vinaendelea juzi katika eneo hili ama area ambayo ninaishi. Nimekuja kupata katika nchi ya Kenya kuna vitu vinagawiwa watu. Kuna pesa zinapeanwa kwa wazee wa umri 70 and above. Kuna nimesikia kuna pesa zinazolipiwa watoto mayatima kusoma. Kuna mbolea inayopeanwa kwa wajane. Nilishangaa juzi kuona mahali ya kwamba kuna watu ambao wamama wake wazuri wameenda mahali kusimama kwa line na wanapewa, wamepeleka majina yao. Mtu akawauliza, wewe ni mjane? Imagine hao wamama walikubali wakasema, hey, mimi ni mjane. Na ni watu wazuri, wako na waume zao, wanafanya kazi nje ndani ya nchi hii, lakini walikubali mimi ni mjane. Nataka nikwambie already dhambi zako, mume wako akifa, nataka nikwambie hakurogwa. Nataka nikwambie sio mtu mwingine alifanya, ni wewe. Biblia inasema katika Methali, kwa vinywa vyetu, kwa ndimi zetu kuna mauti na kuna uzima. Kwa hivyo dhambi zenye umefanya already, watoto wako wameitwa yatima, already wewe umejiita mjane. Dhambi zako zinaenda kumaliza ndoa yako, zinaweza kumaliza jamii yako. Na kuna wengine nimeona wakichukua hata mbolea wakisema ya kwamba hao ni wajane. Nataka nikuulize, unachukua mbolea ambayo unaenda kupanda kwa boma lako, kwa shamba lako. Wakati mwingine utakapokosa kuona mavuno utasema nani aliroga shamba lako? Nataka uelewe, dhambi tunazozifanya, dhambi tunazozitenda zitamaliza maisha yetu. Watoto hawajui, lakini wataangamizwa. Kwa sababu gani? Kwenda kukumbuka hii dhambi utakuwa umemalizika. Nikaona wengine wanachukua fedha za wazee, wamefungua akaunti, Wanachukua hizi pesa, na imagine mzee kama analia mahali na wewe umekula hizo pesa, then you are dying. Nataka uelewe vizuri. Maybe God have sent me to you as a prophet. Uelewe ya kwamba ni onyo Mungu anapeana. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuwa na nguvu, nafasi ya kuwa mzima, fanya kazi kwa mikono yako. Fanya kazi kwa mikono yako. We uwe baraka kwa mjane, uwe baraka kwa yatima, uwe baraka kwa mzee wa umri. Usibadilishe vitu ambavyo vinastahili kulisha wajane, vinastahili kulisha yatima. Wewe una mikono, wewe una mume, una mke, una nguvu, unakula hiyo vitu. You are dying, unajimaliza. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, elewa ya kwamba vitu kama hivi vinakasirisha Mungu, na Mungu anaweza amrisha malaika wa aina hii kuja kuachilia ghadhabu yake na aweze kuachilia hukumu yake katika maisha yetu. Kuna watu wanakufa kwa vitu ambao wamefanya wenyewe, kwa vitu ambao wametenda wenyewe. It is my prayer this morning as I share this word, wewe mwenyewe ujielewe vizuri. Kuna kitu unakifanya na ni satanic. Shetani amesimama karibu na wewe na ameingiza kiburi kwa moyo wako. Amekwambia kwa sababu mimi nina ushawishi kwa serikali, mimi nina ushawishi kwa mtu fulani, mimi nina cheo. Na hicho kiburi kimekuingia, umesema mimi kupata mbolea ya hii ni rahisi, mimi kupata hata hizi pesa ni rahisi. Nataka nikuambie kama mtumishi wa Mungu, imagine kama mimi Pastor Sakwa niende kusimama kwa sababu ati nina watu wananijua, niende nipewe mbolea ya wajane, niende nipewe fedha zinazostahili kusomesha mayatima. I'm killing my family. I'm killing even my family members. Please, kwa jina la Yesu, naomba Mungu akufungue macho, akusaidie, usimalize familia yako, usijiite mjane na wewe una mume. Utatamani kuolewa baada ya mume wako kufa, hautawahi kuolewa. Kwa sababu gani? Umejipa jina. Watoto wako watakosa amani, hata katika shule watafika mahali watakosa amani. Kwa sababu gani? Already umewavisha jina linaitwa mayatima. It is my prayer. Ninaongelea mtu anayenitazama kwa jina la Yesu. Hili ni kemeo chungu, ni kemeo kali. Huenda hii dhambi imekolea kwa mwili wako. It is my prayer. Just repent it from now. Na Mungu anaenda kusamehe. Hii roho iliingia Daudi, kiburi kikaingia. Ile neema iliyokuwa katikati yake na Mungu, akaona ninaweza tumia hii hata nisingojee nabii kuniambia. Nataka uelewe, huenda una neema kwa kiongozi wa kiserikali, huenda una favor kwa kiongozi ya mtu mahali. Ukienda kwake kitu chenye unataka unapewa haraka. Nataka nikukemee katika jina la Yesu. Usitumie na nyumba yako ikamalizika. Ni maombi yangu, Bwana akufungue, ufanye kazi kwa mikono yako. Hata heri omba mtu pesa, mwambie nina shida nisaidie, lakini usijiite mjane wakati una mume wako. Usiite watoto wako mayatima wakati ambapo wana baba yao. Usijaribu kusema ya kwamba mimi nipo mbolea maana mimi ni fulani. You are dying, unajimaliza. Ninakusihi kwa jina la Yesu. Yesu akusamehe na akusamehe na uanze kuona mahali unaenda. Jambo hili la angelic administration tukisoma katika Matthew 13 mstari wa 41 na 42, kuna mambo ambayo Biblia inataja mahali hapa. Utagundua vizuri utakaposoma kwa wakati wako. Niruhusu niweze kusoma sehemu ya maandiko haya. Biblia inasema ya kwamba kisha Yesu aliwaaga wale watu akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, tufafanulie ule mfano wa magugu shambani. Yesu akawaambia, mpanzi wa zile mbegu nzuri ni mwana wa mtu. Lile shamba ni ulimwengu. Zile mbegu nzuri ni watu wale ambao ufalme ni wao, lakini yale magugu ni wale watu wa yule mwovu. Adui aliyepanda magugu ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa nyakati na wavunaji ni malaika. Kama vile magugu yanavyokusanywa na kuchomwa moto, ndivyo itakavyokuwa mwisho wa nyakati.
Mwana wa mtu atawatuma malaika wake wawakusanye kutoka katika ufalme wake wale wote wenye kusababisha dhambi na wote wenye kutenda maovu, na kuwatupa katika tanuru ya moto, na huko watalia na kusaga meno. Neno la Mungu libarikiwe. Nataka uelewe mahali hapa tumeona malaika. Biblia inasema ya kwamba malaika mahali hapa pia watatumika kukagua wema na waovu. Kabla Mungu aachilie hukumu ya mwisho, atatuma malaika wafanye hii kazi, kukagua. Biblia imeitumia mahali pengine kuna mbuzi na kondoo. Kwa hivyo watatumika kuweza kukagua mahali hapa, kuonyesha ya kwamba wazuri na waovu waende wapi. Katika Matthew 13 verses 39 Biblia inasema watatumika kama wavunaji. Kazi ya angelic administration, watatumika kama wavunaji. Nataka niseme hivi, unajua mvunaji ndiye anajua hindi nzuri ama mahindi mazuri ya kwenda kwa store na mahindi maovu ya kutupwa. Kwa hivyo malaika hao watatumika kuja kukagua watu waovu waweke upande huu na watu wazuri wenye haki waweke upande mmoja. Katika sehemu hii, kama vile magugu ya kusanywavo na kutupa kwenye tanuru ya moto, pia malaika hawa watatumika kuwachukua hawa wanaoonekana kama magugu waovu watupwe kwenye tanuru la moto. Nataka niseme hivi, wewe tunapoongea maneno kama haya, uelewe neno moja ni kwamba kuna siku, kuna wakati unakuja ambao hata mimi na wewe tutakaguliwa na Mungu atapeana, atatumanisha malaika hawa kufanya ukaguzi. Sehemu nyingine ni kwamba watatumika kukusanya wenye kusababisha watu kutenda dhambi. Nataka uelewe, kuna mtu anayesababisha dhambi na mtu mwingine anasukuma kutenda hiyo dhambi. Kwa hivyo unaweza tumika kama mwenye kusababisha mtu ekosa wa kutenda hiyo dhambi. Yaani unakaa na watu mahali mnaongea maneno, wewe unachochea na mtu mmoja analipuka kwenda kufanya hicho kitu, na wewe mwenye ulisukuma umebaki nyuma. Nataka uelewe ya kwamba wewe mwenye kusababisha hiyo mtu mwingine kutenda dhambi ni wewe utaweza pia Mungu atatuma huyu malaika kuweza kukukamata wewe, utapatikana kama msababishaji. Swali ambalo nataka niulize ni hili: wewe umetumika sana kusababisha. Wewe umekuwa mtu wa kufanya vitu watu wengine wanafanya dhambi mahali. Kuna watu wengine nimeona hata wakati mwingine in the world, hata katika mataifa, hata katika nchi hii, wewe na mimi tunaanza kupigana mahali kwa sababu tu ya kwamba mtu kabila yangu hakuchukua uongozi. Sio kwamba ni Mluhya alichukua, sio kwamba ni Mnandi alichukua ama ni Mkikuyu. Wako huko. Hata mimi sijawahi salamia president yoyote kwa nchi hii kwa mkono, sijawahi. Lakini kwa sababu ni Mtiriki, amenyimwa haki yake, mimi niko huko chini, hata sijawahi mjua. Tunaanza kupigana, tunaanza kusukumana kwa sababu tu fulani wangu hakufanyiwa. Nataka nikuonye kama Mkenya mwenzangu, elewa neno moja ni kwamba kuna watu wanaweza sababisha utende dhambi kwa njia rahisi. Usiruhusu watu kusababisha utende dhambi. Biblia inasema ya kwamba watu wanaosababisha watu wengine kutenda dhambi, hata hawa malaika watatumwa kuja kuwashika na kuwatupa katika tanuru iwakayo moto. Nataka nikupe swali ambalo utawahi kulijaribu kulikula maishani mwako. Umewahi tumika kuwa msababishaji wa watu kutenda dhambi? Unatumika kama mtu wa kusababisha kutenda dhambi mahali watu wengine watenda mahali dhambi, na kuomba kwa jina la Yesu usitumike kwa sehemu hiyo. Kwa hivyo elewa ya kwamba hawa maybe umewahi jaribiwa kwa njia hii. Kuna watu wanaojua kusababisha watu kutenda dhambi. Kuna watu wanaotumika kutumikiwa kutenda dhambi.
Watu wa aina hii, malaika hawa watatumika. Watu wengi huona yale mtu ametenda, hawajui kama kuna mtu nyuma yake amemsukuma kutenda hiyo dhambi. Nataka uelewe, wewe unayetumika, you inside, unachochea mahali, unafanya mtu mahali kwenda, wewe unabaki nyuma na mtu mwenye umechochea anaenda mbele. Hata wewe mwenye, Mungu haoni yule ametenda hicho kitu, Mungu anaona yule amechochea, yule amekosi yule mtu mwingine kutenda dhambi. Nataka nikufungue macho asubuhi ya leo ya kwamba hata wewe, huyu malaika anakuja kufanya kazi hii na Mungu anakuja kukuandama, anatuma na kitu kitatendeka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Watu wengi huona yale mtu ametenda, hawaoni yule amesababisha. Unaweza kuwa mchochezi, elewa, chochea ukijua siku moja utapatikana. Pia wale wanaofanya kila aina ya dhambi ya uovu katika dunia, kuna dhambi na kuna maovu mengi, aina ya uovu, yani uovu mwingi, uuaji, uzinzi, ulevi, maovu ya aina yoyote yamejaa katika maisha yako. Pia malaika huyu atatumika kuja kuweza kuwatenganisha na mwisho akutupe katika tanuru ya iwakayo moto. Wakisha watenganisha, wakisha weka kando, wakisha watenganisha wote, hapo ndipo Mungu atakuja kuachilia ghadhabu yake. Nataka uelewe neno moja. Biblia inasema wale watakao kuwa wazuri, watakao kuwa wenye haki, Biblia inasema hivi, watang'aa kama nyota. Nataka uelewe hivi, kama una mtu anakuchochea kufanya dhambi, usijaribiwe kutumika. Wewe unayechochea wengi kufanya dhambi, wanapigana na wewe ukosefu, wanapigana na wewe unasema wacha niangalie. Nataka uelewe neno moja, hata wewe unatazama, hata wewe unafuata. Kuna watu wengi wamechochea hata ndoa za watu. Kuna watu wengi wamechochea hata mahali pa kazi. Mwalimu mkuu anaona shule inayumba yumba, anashangaa ni kwa nini walimu wangu hawana umoja, ni kwa nini wazazi wanaleta maneno kama haya. Kumbe ndani ya shule, kumbe ndani ya kazi kuna mchochezi ndani, kuna mtu anayesukuma. Nimekuja kwako kama mwalimu wako asubuhi ya leo. Elewa neno moja, utafanya leo hii, utafanya kwa maisha yako, lakini siku ya hukumu utakamatwa kama magugu yanavyokusanywa na kutupwa katika tundu liwakalo moto. Kuna kampani nyingi zimeanguka, sio kwa sababu gani? Kuna mtu alitumika kama mchochezi. Kuna ndoa nyingi zimeanguka, kumbe kuna mtu alitumika kuchochea hiyo ndoa. Nataka uelewe vizuri, wameachana, mume na mke wameenda, lakini nataka uelewe, unakujiwa siku ya mwisho, utatupa katika tanuru iwakayo moto. Nimekuzungumzia kama mtumishi wa Mungu. Hii fundisho ni endelezi. Niko na wewe hapa hapa katika somo hili next Sunday, na kualika katika jina la Yesu. Ninaamini kuna dhambi mtu anaitubu mahali. Yesu akufungue, akusamehe. Usiwekwe kiburi, na kwa hiyo neema ulio nayo, ambia Mungu nisamehe, hii neema iweze kudumu na Yesu atubariki. Bwana akubariki sana. Ninapokukaribisha Jumapili ijayo tena tuendelee na wewe. Asante maana umebarikiwa. Kuna mtu mahali anasema nimetumika kama mchochezi, nimetumika na kiburi, nimesimamia na shetani, na vitu fulani vinaendelea. Hata unaona vikiendelea, vinaendelea mahali pa kazi, vinaendelea kwa ndoa ya mtu, na wewe ndio ulitumika. Naomba uende mara moja, utumike kurejesha hiyo hali ya machungu chini kabla ya hatari kukufikia. Yesu akusamehe na Yesu akufungue. Tuombe pamoja. Baba wetu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa maana umenipa neno nifikishe kwa watoto wako. Nasema asante ya kwamba Yesu, neno hili litabaki onyo kwetu tunapoendelea mpaka hata Jumapili ijayo. Yesu utatusaidia na Yesu utatugusa. Pokea sifa kwa msikilizaji wangu, pokea sifa kwa watendakazi wanaofanya kazi hii. Jehova Mungu, ninaomba utusamehe yale tumetenda na yanakula familia zetu, yanakula nchi yetu, yanamaliza familia zetu. Tusamehe Bwana. Nchi ya Kenya naomba utusamehe Mungu wetu, kama yametendwa na viongozi, kama yametendwa na wachungaji, yametendwa na makanisa.
Yesu utusamehe. Mungu, tunaomba amani kwa Kenya. Watu wamekufa kwa ajili ya magonjwa haya, tusamehe Bwana. Kuna dhambi, kiburi chetu kimefanya nchi yetu inateketea. Mvua inanyesha isiyo ya kawaida, mara nzige. Yesu utusamehe. Asante Bwana, maana unafungua hata viongozi wetu wa nchi macho yao, na Yesu unawatumia na nchi itapona. Pokea sifa, maana umetenda. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Mtoto wa Mungu, na kukaribisha tena Jumapili ijayo, tutaendelea in the same chapter na Yesu anaenda kutubariki. Ninaamini Mungu atakuhudumia. Unipigie simu kama unaweza, endelea kujitolea kusapoti huduma hii na Yesu atakubariki. Bwana awabariki sana. Amen.